Wajifanya wanyonge, yani watu wote unyonge hawa. Prison mwaka juzi wametutishia hapa hapa. Tena na leo tunampiga nje ndani. Nyumbani alikula ngapi? Alikula 7 mkono. Leo hii nimekuja kwake hapa nimempiga ngapi? 3. Akija kula atakula ngapi? Sasa sio 7. Sasa anakula hizo 8. Alafu anakaa 8. Bado Singida. Bado nani? Bado Singida. Tunamtaka Singida pale pale kwao. Atake anapigwa, akitaka anapigwa. Unaona? Nje ndani anapigwa ni pupu, mchezo umekwisha.
Leo mmepiga pira ya namna gani leo?
Wewe. Pira, yaani wewe sambaroketo lile. Boli litembee, si unamjua Mgunda akwambia boli litembee. Hapo boli limetembea, si umeona mwenyewe? Wamekuja na zile mbio za mabua. Ila kocha akasema wadogo tulieni, na wametulia kweli. Ila umeona kilichotokea pale?
Kutokea nini?
Wewe hujaona mwenyewe, si umeona pale? Si umeona pale? Wewe, wacha maneno. Simba, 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 nguvu moja wewe.
Achana na Simba. Jana wana Yanga wamekaa. Sio wamekaa, wamekalishwa, wamekula mchele ambao hujapikwa. Sawa, mchele ambao hujapikwa, yani wameinamishwa kwenye mapululilo tunaita.
Kuliwa tena.
Yani mchele mbichi. Hapa zombi hapa. Hii imeisha, hii imeisha.
Zombi imeisha 3-1.
Sio imeisha, hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa Sokoine, hapa ni Sokoine, wamekaa.
Walisemaje?
Mimi naenda garage, niache, niache.
Garage. Umemaliza kazi.
Nimetoroka kazini leo kwa sababu ya Simba.
Acha bwana.
Niache mimi.
Nini Simba amekufurahisha?
Simba ila sema Simba wanachoniboa kimataifa tunazingua. Kimataifa tunazingua, na mimi ni maono yangu kama mshabiki wa Simba, mshabiki wa Manchester, mshabiki wa Madrid, naomba kocha ajitahidi kufanya hesabu kwa wakati. Tupate yani issue nini? La mechi bao.
Unataka sababu ya nani?
Kama leo Boko ndio angepumzika mapema. Boko angepumzika mapema.
Amefunga goli.
Ndio, kufunga goli sio tija. Hatukatai, amecheza mpira. Ila sasa kwa mechi za siku hizi tulikuwa tunaomba sababu kidogo yake na wai, tuone na muda. Sawa, tuone na muda. Mimi
Wewe ulitamani kwamba acheze nani badala ya Boko?
Boko. Fili pale. Fili ni muhimu. Baraka ni muhimu. Yaani wachezaji wote ni muhimu, ila sasa tuende na muda. Maisha ni muda siku hizi. Maisha ni muda. Mimi naomba niondoke. Au una lingine?
Wewe nenda, kila la heri.
Asante. Mimi naipenda sana Manchester na Simba na Madrid.
Dada mambo.
Mimi ni mshabiki wa Simba na Manchester na Madrid, naomba niende. Asante.
Dada mambo vipi dada?
Sana.
Safi safi. Mimi dada nimetoka Umalila kule kwa Baraka Mpenja. Sauti ya Radi Mwamba Umalila, nimekuja hapa. Nimetupa nauli kutoka kule mpaka hapa. Lakini nauli zangu zimefanya kazi. Manake Simba wakishinda mimi kwangu ni furaha. Saa hizi tunatoka hapa tunaenda Ruangwa Lindi. Kwa hiyo tunapoenda Ruangwa pale Lindi lazima wale wakae tatu tena. Manake Simba ni timu nguvu moja. Kila kitu baba.
Mna Ruangwa nyie?
Naam.
Kwani mna safari ya Ruangwa?
Mimi naenda Ruangwa kwa sababu mimi hapa nilipo dada mimi ni mtu wa Umalila.
Mna safari ya Ruangwa?
Manake nauli kutoka hapa mpaka kule Ruangwa ni feri mno. Kwa hiyo mimi hapa dada, Simba wakija Mbeya siwezi nikashindwa kufika hapa Sokoine. Mimi Simba naipenda. Kwa hiyo asilimia kubwa, ila leo tulichofeli ni kitu kimoja tu.
Feli wapi?
Ilitakiwa Baraka aingie kwa sababu pale kwa vile amemuingiza Moses Phiri. Moses Phiri anacheza namba 10, lakini namba 9 anacheza nani? Bareke. Ilitakiwa aingie nani? Bareke. Lakini sio mbaya, mashindi ushindi tumepata. Narudi zangu Umalila, pikipiki iko nje.
Wasalute.
Tunasemaje? Tunasemaje? Tunanunua Yanga mbovu pamoja na Prison shilingi ngapi? 3,000. Tunanunua Yanga mbovu pamoja na Prison shilingi ngapi? 3,000. Tunanunua Yanga mbovu pamoja na Prison shilingi ngapi? 3,000. Tunanunua Yanga mbovu pamoja na Prison shilingi ngapi?
3,000.
Hiyo ndio Simba baba lao. Huyo kocha wetu hapo anachechemea. Sasa subiri apone. Hapo anachechemea. Subiri apone, akichechemea tu ni magoli. Tunanunua Yanga mbovu.
Nasema hivi bado hawajasema mpaka waseme mpaka kieleweke.
Waseme. Waseme.
Nasema bado hawajasema Yanga, yani mpaka kieleweke, yani bado hapa bado.
Unataka aseme?
Yani mpaka nataka wenyewe wanyoshe mkono kwamba Simba ni chama kubwa. Kwamba ni chama kubwa. Simba inayoshiriki Super Champions League ndio timu, ndio Simba tunayoitaka, sio utopolo bwana.
Yaani dada, dada.
mimi ndio nasema
Unasikia dada? Sisi kushinda leo kwa Prison ilikuwa lazima tushinde, kwa sababu Prison hawana uwezo wa kumfunga Simba. Hapa tumemfunga nyumbani na tukaenda dai tunampiga tena, tunamburuza. Tunampiga tena nyingi. Mimi nakwambia, yaani mwaka huu tunachukua kombe.
Sijana amejidhihirisha. EF kamia mtu kule EF.
Kama mapema yote hii ndio mnachukua kombe jamani.
Lazima na yeye dalili huonekana asubuhi. Yaani lazima tuchukue kombe. Yaani ndio mwaka wetu, sio tu.
Kwa nini unasema kwamba lazima?
Lazima kwa sababu gani? Imejidhihirisha jana mtu kapigwa changala macho. Kabebeshwa gunia ya mchele. EF pale Island Estate. Sisi tunakwambia mwaka huu lazima tubebe ndoo.
Jana tulikuwa kuangalia marudio, sio mechi tena.
Mimi nakwambia
Kwa sababu yale matokeo ya jana ni ya mwaka jana. Na maana tulikuwa kuangalia marudio.
Yaani jana nikwambie kitu. Siku zote anasema hivi, mtu mzima anakuwa na jambo lake. Na siku zote mtu mzima akisema jambo lazima watoto wafanyeje? Waitikie. Kwa siku ya leo, kwa sababu wenyewe Yanga jana walifanya jambo lao na jambo lao tumeliona kule, wamepata mchele na ule mchele wameshiba, wamekula matumbo ndui, wamelala. Mwisho wa siku wamekuja uwanjani wamepata kitu wanachokistahili. Na maana kwa kwamba wale Yanga wale pale kule, wale kule hamna kichote wanachokijua.
Inaitwa Yanga Sanga.
Ila kikubwa zaidi kwa siku ya leo ambayo tumeshinda magoli matatu kwa nani? Kwa mwanajerajera Tanzania Prison.
wametoa mchele wameshinda kulipia.
Na siku zote iko hivi, na siku zote iko hivi. Mtu yeyote utambua kwamba wewe ni mtu, yani wewe ni mtu wa prison. Kwa nini ashindwe kuwafanya wenzao wa prison ili hawakamate vizuri? Kwa ajili gani? Kwa sababu sisi Simba tunajua na tunajua kucheza mpira na tunajua kucheza mpira vizuri. Kwa ajili gani? Huyo ameshindwa kufanya jambo la kumfanya Simba asitoke ndani ya jela. Sisi ni wajanja. Tushapewa nini? Tushapewa nini yetu kwamba chukua. Sisi tumeshapewa nini? Sisi Simba kitu ambacho tumepewa kwamba kuna mtu aliyeta kesi. Umesikia? Kuna mtu aliyeta kesi wapi? Kituo cha polisi. Kwamba wana Simba wana kesi. Kesi hiyo ni ipi? Kesi ya kwamba sisi prison hawezi wakatufunga. Umeona? Kuna mtu akajitokeza, mtu mzuri, Mohamed Mo, akasema wana Simba wana kosa. Mimi naandika nini? Ile wakenda kituo cha polisi unatoa nini? Kila mzamana. Sisi tunawapa mzamana. Mo amekuja Simba, amesema sisi tunawapa mzamana Tanzania Prison kwamba hawa Simba hapa wanatoka na mzamana huu ameandika Mo. Unaelewa swala? Hapa mwisho wa siku unaanza kushangaa, mbona wametoka kirahisi? Unaona kwamba tayari kuna hela imewekwa pale. Wana Simba sisi tuseme nini kuhusu Mo jamani? Tuseme nini kuhusu Mo? Jamani Simba oye! Simba oye!
Dada, samani, mimi labda nitakuwa tofauti kidogo na wana Simba wenzangu.
Ehe, wewe ukoje?
Mimi bwana, mimi nataka niongelee mashabiki wenzangu wanaombeza kocha. Katika kumbukumbu zangu mimi nafikiri hii ni mechi inaweza ikawa 27 ROBERTIHNO hajapoteza mechi yoyote. ROBERTIHNO alimzidi hata huyu kocha aliyeondoka wa Yanga, amempiga nje na ndani. Ile Yanga Day amekuja akapigwa. Yanga kuna ile nyingine tulimpiga. Ngao ya Hisani tumempiga Yanga. Sasa mimi nataka niseme jamani, wana Simba wenzangu, ROBERTIHNO ni bonge la kocha. Bonge la kocha. Bonge la kocha. Hebu tuache kumbeza kocha. Sawa? Tuache kumbeza kocha. Tuwe na subra. Tuwe na subra. Mmeona matokeo ya leo. Watu baada ya kuona kikosi wakaanza kusema oh, amemwanzisha Boko. Angalieni Boko alichokifanya. Angalieni Boko alichokifanya. Kwa hiyo mashabiki wenzangu, tuwe na subra. Tuwe na subra, tuwe na upendo na timu yetu. Hawa ndio makocha. Mimi naipenda Simba kutoka moyoni. Mimi naipenda Simba kutoka moyoni. Kwa hiyo jamani, wana Simba wenzangu, tuwe na subra, tumpende kocha. Basi sisi kazi yetu ni kuangalia tu mpira. Asante dada. Nashukuru.
Unbeaten ya 27 ya ROBERTIHNO, na huyu ndo kocha pekee ambaye amekutana na Yanga mara kibao, hajawahi kufungwa na Young Africans, na ataendeleza hiyo rekodi. Watu wanashindwa kuelewa. Ngojeni niwaambie wana Simba, hajafungwa. Tuna unbeaten ya 27 bila kufunga. Hebu tuongee, unajua tuache mbambamba, mpira ni takwimu. Leo unapotuambia kwamba Simba tunacheza mpira mbaya, no, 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 a big no. Kwa mfano ukija kitakwimu, ndio timu ambayo inaongoza kwa kupiga passes nyingi kulinganisha na Yanga na nyinginezo. Ndio timu ambayo inaongoza kwa magoli mengi. Last season tuliteleza, lakini tulimaliza tukiwa na top scorer, tulimaliza tukiwa ndio timu ambayo imeweza kufunga goli nyingi kuliko zote, lakini tuliangusha tuna draw. Lakini this is our season, dada. I'm telling you Matish, this is our season kwa sababu tumejipanga. Next stop tunaenda Singida. Of course tumeomba TFF kama wanaweza kufanya namna yote watualishie mchezo kwa ajili ya kujiandaa na michuano mikubwa barani Afrika, na kwa mara ya kwanza inakuja kufanyika katika ardhi ya Mama Samia Benjamin Mkapa, si ndio? Nazungumzia African Super League. Unaona?
African Football League.
Sorry?
African Football League.
African Football League, thank you for correction.
So that African Football League inaenda kufanyika hapa. Ina maana kwamba it's only Simba ambayo inazidi kuheshimisha this country, si ndio? Kwa kuleta vitu vingi. And this is the reality. Hakuna mtu anaweza kupingana na reality kwa sababu it's Simba. Leo tunapozungumza hapa Dagu, Benjamin William Mkapa iko katika ukarabati mkubwa sana. Because of what? Because of Simba, right? Because of Simba, Benjamin Mkapa inafanywa marekebisho. Hayo ni maendeleo makubwa katika soka. Because of Simba ndio tumefanya vilabu vikaenda mpaka sasa hivi tuna participate four teams in African, I mean Champion League of Africa, si ndio? Kwa sababu ya Simba. Hivyo basi naweza kusema kitu kimoja. Tunaomba mechi ya Singida watu wairishie, waisogeze mbele, tupate enough preparation to face the giant of Africa. I think you know that giant of Africa. That is Al Ahly I'm talking about. Tunaenda kuface na timu ambayo ni bora Afrika, imechukua ubingwa mara kibao wa ligi ya nini, klabu bingwa Afrika kuliko timu yoyote unayojua. Hivyo tunatakiwa kujiandaa. Tunaenda kuwakilisha taifa kweli. Tunawakilisha taifa kweli. Katika kuwakilisha hiyo taifa ina maana kwamba tunahitaji maandalizi ya kutosha. Yes, najua tuna muda wa kutosha. Tunaomba mechi ya Singida ipelekwe mbele kama alivyosema CEO wetu, lakini sio kwamba tunamuogopa Singida. Singida ni mtu mdogo sana. Unaona, ila tunataka kwa sababu tuna majukumu ya kimataifa, tuwakilishe kimataifa kweli tukiwa na muda wa kutosha. Wewe mwenyewe umeshuhudia Inonga ameumia. Timu zetu hizi timu ndogo zina tabia ya kuparamia. Zinatumia nguvu nyingi sana. Mpira ni vitu viwili. Tumia nguvu, tumia na akili. Mpira unaenda. Naomba ni appreciate, kuna mtu mmoja kanifurahisha sana katika mechi ya leo, mchezaji wa Simba.
Nani huyo?
Luka Modric aliyekuja Bongo, ambaye alisababisha watu wakalala pale airport wakiwa wanamsubiria akapita upande wa pili.
Nani huyo?
Fabrice Luamba Ngoma, jamaa Konga.
Fanyaje?
Midfield teacher huyo.
Kwa sababu gani? Umeona vitu alivyofanya pale. Kama unajua football, si ndio? The first touch ya yule bwana Robertinho akasema yes, this is the guy I was needing. Sasa hivi tuna kikosi kipana. Tuna kikosi kipana kiasi kwamba leo naona mpira uliopigwa hapa. Unaangalia Luis Jose Miquissone yuko bench. Hajaanza. Unaangalia wachezaji kama Inonga hawapo. Unaangalia wachezaji kama Moses Phiri ameingia almost the late minutes, lakini you see what he did in the pitch. Ndio amesababisha penalty, amesababisha touch nyingi sana. The movement of this guy I like. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani tulivyo na kikosi kipana kiasi kwamba akitoka mtu.